Mheshimiwa Baba Askofu Mhashamu Joseph Roman Mlola, Askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa, Wahashamu mababa maaskofu kutoka majimbo mbalimbali nje na ndani ya Tanzania, mapadri, watawa wote, Mheshimiwa Alexander Mahawe, mkuu wa wilaya ya Kigoma, viongozi wa serikali mliopo, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini mliopo, waumini wote, awali ya yote nimeomba nimtambulishe mgeni ambaye hakutambulishwa, na kwa ruhusa yako Baba Askofu na viongozi mlioko, ninaomba kumwinua, na kama mkiridhia niombe dakika moja tupokee salamu za mgeni huyo niliomba kumtambulisha. Mgeni mwenyewe si mwingine ni Mheshimiwa Anna Semamba Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye kwa sasa ndiye kamisa wetu wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu wa 2022. Mheshimiwa Makinda, tafadhali naomba uwasalimie hadhira hii na uweze kutoa salamu zako kabla sijamalizia kuendelea. Nashukuru sana, karibu.
Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo la Kigoma, mjubilii wetu na wajubilii wengine, mababa maaskofu, mapadre, masista na maaskofu wengine, watawa, maburuda, ndugu zangu wa Kristu, itifaki imezingatiwa. Mimi kwa kweli napenda kushukuru sana kwa kukaribishwa kushiriki shughuli hii. Wakati tulipokuwa tunapita pita, tulikuwa na sala yetu ya kuombea watu wote hawa hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kufika kilele hiki, kwamba na mimi pia nimeshiriki katika kilele hiki. Poleni pia kwa misiba ambayo imewapata. Kama mlivyosema, sisi wote kwetu ni huko, tarehe tu hatufahamu na namna hatufahamu. Baba, mimi singependa kuchukua muda mwingi. Furaha yangu kubwa ni kwamba sensa mnaifahamu wote. Kwa hiyo nikirudia itakuwa kama ni redundancy hivi. Kwa hiyo namshukuru Baba Askofu wa jimbo hili na hakika maaskofu wote na mapadri wote na masista wote na wananchi wote. Hili jambo letu linazungumzwa. Tumebakia na siku 11 tu. Kwa hiyo ningependa kuweka tu vizuri, ile tarehe 23 ndio siku kilele cha sensa. Lakini kwa sababu hatuna teknolojia sisi wote, kwamba leo kila mtu ana simu yake nyumbani kwake ajipigie, ajifanyeje, ajisensa mwenyewe, tunashindwa. Kwa hiyo sio siku moja. Kwa hiyo asubuhi watakuwepo katika eneo fulani na watamaliza siku ya pili watakuwepo tena 23, 23, 24, 25, 26 mpaka 28, ndio pale kuhojiana na kaya mbalimbali. Baada ya hapo siku tatu, 29, 29, 30 na 31 yatakuwa tena mahojiano kuhusu majengo. Kwa hiyo nataka kuliweka waziwazi kwamba sio siku moja, kwa sababu makarani wetu hawawezi kumaliza eneo lao siku moja, isipokuwa taarifa zote zitakuwa za usiku ule wa kuamkia tarehe 23. Zote, kama walilala nani, ama baba askofu waliotoka Burundi wakilala hapa kwa baba askofu watahesabiwa hapa. Wakilala tu siku ile watahesabiwa.
Na kama tulivyosema, nimeshapita mpaka mipakani pale, majirani zetu wa nchi jirani wakilala katika sehemu yetu watahesabiwa, kwa sababu tunaweza kuwa na dispensary upande huu. Kuna mgonjwa katoka Burundi hapa, hivi anaweza kufia mlangoni kwa dispensary yetu? Haiwezekani. Ndio maana wanahesabiwa ili serikali ijue ukubwa wa watumiaji wa dispensary ile, wakileta dawa ziwe zinatosheleza ule ukubwa wa watu wale. Kwa hiyo hilo, kama ukilala kwetu nahesabiwa, hata ukiwa mgeni, hata kama mgeni wako anahesabiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, Baba Askofu, tunakupongeza sana. Kama alivyosema mhomilia, tutaendelea kukuombea na kuwaombea Wakristo wote wa Kigoma watoe ushirikiano mkubwa, na sisi wote tuendelee kushirikiana kusudi utukufu wa Mwenyezi Mungu uonekane hapa duniani na mbinguni baadaye. Asanteni sana, hongera sana baba.